Mbali na nyumba mwanamke huwa hana manake anaona hapa hapa.
Niko hapa nje natia maneno.
Yaani mwanamke anakuja kugundua makosa, yaani baadaye kosa ashalifanya kwa baadaye anakuja kugundua kwamba hapa kumbe hapa nimekosea.
Dakika 5 Bibi Sharifu na mkoa West hivi kiachwa leo mpaka wiki ijayo.
Ndio maana hizo
Swali lako nasemaje?
Yaani
Mgunda ameleta mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba, na hili mtu yoyote, hata mtoto mdogo wa miezi 2 anafahamu ni kwa namna gani Juma Mgunda ameleta mabadiliko ndani ya Simba. Kwanza ameleta utulivu, lakini vile vile ameleta confidence na ameleta ari ya mshikamano na umoja, na hivyo ndo vitu vinavyopelekea timu kupata matokeo. Unajua, hata kama una best players wa kiwango gani, lakini kama hamna confidence, kama hamna mshikamano, ni ngumu sana kutoboa. Mwalimu Juma Mgunda amefika Simba Sports Club na kumwaminisha kila mtu ya kwamba unaweza ukafanya kitu. Unajua, hata sisimizi ukimjaza confidence sisimizi, ukamwambia wewe sisimizi unaweza kubeba pipa lililojaa maji, anaweza akabeba. Ukimpa tu confidence, yani ukizungumza mwalimu Mayala anavaa, ukizungumza naye vizuri sisimizi, ukampa confidence kwamba wewe ni sisimizi ni mdogo, lakini hili pipa la lita 12 unaweza kulibeba, anabeba sisimizi.
Mwanaume naye ukiwa na upeo mdogo wewe unaliona hili hapa, anakuingiza kwenye shimo unakubali.
Ni confidence gani utamlisha? Ndicho ambacho amekifanya Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu Juma Mgunda amemwambia kila mchezaji one by one, na nitawaibia siri kwa nini Fred Michael kufunga funga ameimprove sana.
Ila ukishaingia kwenye shimo unatakiwa
Kiuhalisia Mwalimu Juma Mgunda ni mshambuliaji.
yaani uko pale kwenye shimo hapo hapo.
Nyinyi wote mlikuwa hamjazaliwa wakati Juma Mgunda anatikisa nchi hii akiwa na Costa. Alikuwa striker wa hatari yule Juma Mgunda wewe. Alikuwa na balaa, hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda tangu hii ligi ya Tanzania imeanza. Na hapo nazungumzia ligi ya Tanzania tangu enzi hizo za mkoloni, hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda.
Yaani hiyo hiyo yote
Alikuwa ni striker hatari mno, alikuwa na uwezo pale Mkwakwani, anapiga mpira katikati ya uwanja, boli kama litafanikiwa kutoka nje basi linaangukia barabara ya 12.
hiyo
Sasa kutoka pale Mkwakwani mpaka sio kama na wapamba, ndio ujue Juma Mgunda alikuwa mtu aina gani. Nenda kauliza historia wewe, shida ni kwamba vitu viandikwe kwenye mitandao, watu vijana mkapata kusoma. Juma Mgunda alikuwa mshambuliaji wa kiwango cha hatari mno,
Yaani mwanaume ukalifanya kosa sawa, lakini hapo hapo ukalizuia hapo
na sio tu hapa, akaenda akatikisa na Oman, amecheza boli Oman Mgunda, ataka wampe uraia pale.
yule mtu
Amuulize vitu. Kwa Juma Mgunda alikuwa ni mshambuliaji wa hatari, alikuwa na mashuti Juma Mgunda, alafu alikuwa na hate. Sasa hivi amenenepa kidogo, maisha mazuri, ametitia, alikuwa na hate mali za juu zote alikuwa anaruka nazo Mwalimu Juma Mgunda alikuwa ni complete bora wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wale ambao wanakutana na Simba hivi sasa wanakutana na Simba iliyokuwa bora, na mimi kusema kweli nawahurumia hawa ambao wako mbele yetu, hawa kina Kagera, sijui wakina Dodoma, sijui kina nani, nawahurumia kwa sababu wanakutana na timu ambayo sio level yao.
Haina haja ya kumaliza saba, ukiona nakubali baadaye unamtoa tu unamweka huku chap. Na hapo hapo atakuja kukuuliza.
Simba ipo katika ubora wa hali ya juu mno. Simba ipo katika kiwango cha hali ya juu.
Yaani mwanamke zingine awaga zingine yeye anakupoteza.
Tunaweza kufanya chochote tukamfanya yoyote chochote tunachotaka sisi.
Haya, anakuingiza kwenye shimo, alafu shimo unaliona hili hapa.
Kwa hiyo ni hatari kubwa inakuja kukwambia jamani, acheni Waidege. Semaje swala la mwisho? Juzi katika mchango
Yaani hata kwenye ogopa sana.
akasema sisi wa Tanzania shajibu hilo au kuwepo juzi?
Kama anakupa ushauri mwenzako au kuweka kwenye shimo.
Amejibu nenda karudia interview. Hamisi Mtambo.
Yaani mwenzako anaona hapa, yaani anautoa kuona hapa, anautoa kuona mbali.
Bwana, nilikuwa nakwambia unanicheki nini hapo?
Mbali na nyumba mwanamke huwa hana manake anaona hapa hapa.
Niko hapa nje natia maneno.
Yaani mwanamke anakuja kugundua makosa, yaani baadaye kosa ashalifanya kwa baadaye anakuja kugundua kwamba hapa kumbe hapa nimekosea.
Dakika 5 Bibi Sharifu na mkoa wa West hivi kiachwa leo mpaka wiki ijayo.
Ndio maana hizo
Swali lako nasemaje?
Kwanza hata
Mgunda ameleta mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba, na hili mtu yoyote, hata mtoto mdogo wa miezi 2 anafahamu ni kwa namna gani Juma Mgunda ameleta mabadiliko ndani ya Simba.
yaani
Kwanza ameleta utulivu, lakini vile vile ameleta confidence Hamna mshikamano, ni ngumu sana kutoboa. Mwalimu Juma Mgunda amefika Simba Sports Club na kumwaminisha kila mtu ya kwamba unaweza ukafanya kitu. Unajua hata sisimizi ukimjaza confidence sisimizi, ukamwambia wewe sisimizi unaweza kubeba pipa lililojaa maji, anaweza akabeba. Ukimpa tu confidence, yani ukizungumza mwalimu Mayala anavaa, ukizungumza naye vizuri sisimizi, ukampa confidence kwamba wewe ni sisimizi, ni mdogo, lakini hili pipa la lita 12 unaweza kulibeba, anabeba sisimizi. Ni confidence gani utamlisha? Ndicho ambacho amekifanya Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu Juma Mgunda amewambia kila mchezaji one by one, na nitawaibia siri kwa nini Fred Michael kufunga funga ame improve sana. Kiuhalisia Mwalimu Juma Mgunda ni mshambuliaji. Nyinyi wote mlikuwa hamjazaliwa wakati Juma Mgunda anatikisa nchi hii akiwa na Costa. Alikuwa striker wa hatari yule wewe Juma Mgunda wewe. Alikuwa na balaa, hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda tangu hii ligi ya Tanzania imeanza. Na hapo nazungumzia ligi ya Tanzania tangu enzi hizo za mkoloni hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda. Alikuwa ni striker hatari mno, alikuwa na uwezo pale Mkwakwani, anapiga mpira katikati ya uwanja, boli kama litafanikiwa kutoka nje basi linaangukia barabara ya 12. Sasa kutoka pale Mkwakwani mpaka sio kama na wapanga, ndio ujue Juma Mgunda alikuwa mtu aina gani. Nenda kaulize historia wewe, shida ni kwamba vitu haviandiki kwenye mitandao, watu vijana mkapata kusoma. Juma Mgunda alikuwa mshambuliaji wa kiwango cha hatari mno, na sio tu hapa, akaenda akatikisa na Oman, amecheza boli Oman Mgunda ataka wampe uraia pale.
Yaani ile mfuko
Vitu kwa Juma Mgunda.